Tumekuwa tukizunguka sana makanisani, tunaona mabinti wa kanisani ama walokole ndio waga wanaongozwa kwa kudanganywa sana na vijana. Sana.
Sasa ukitaka niongee katika engo ya kikanisa nitaficha vitu vingi.
Mhm.
Lakini
Yaani natamani tuwaelimishe kidogo sababu watu wengi ambao wanatazama hapa na hii ni Jehovah Jireh TV.
Mm.
Okay, yes. Na yote unachokisema kwamba huwa umesema wanaumizwa, wanadanganywa.
Wanadanganywa sana.
Wanalaghaiwa sana.
Na picha nyingine ni kwamba kwa nini kijana wa kwenye kanisa hilo hataki kuoa mabinti wa pale alafu anaenda kuoa wengine. Hilo nao ni vitu hivyo hivyo
Mwingine.
Mhm.
Ndio.
vipo. Sawa. Iko hivi. Katika mfumo wa mahusiano kuna vitu vingi ambavyo watu wanavifuatilia na kuviangalia.
Mm.
Kwenye issue ya walokole huwa wanaishi katika misingi kwa mujibu wa kanisa, misingi ya kikanisa.
Mm.
Sasa ile misingi ya kanisa inambana kufanya vitu vingine ambavyo kijana anataka vione kwa upande mwingine. Sawa? Sasa kijana yule akibahatika akapata mtu ambaye sio wa kilokole, sawa, akaviona vya upande mwingine ambavyo huku kwenye huyu wa kanisani
Hajavipata, havipo.
ampi, yani ampi ile nafasi ya kuviona, anamwacha. Sijui unanielewa. Na ndio maana mimi nilipata ushuhuda mmoja kwamba binti baada ya kuona amekaa mle sana, ana date, anakaa kwenye mahusiano na vijana wa kanisani, wanamwacha wanaenda kuoa kwingine.
Mhm.
Wanamwacha anaenda kuoa kwingine. Ikaamua naye atoke, akajikuta kwamba ameamua kutoka kwenye lile vazi la kikanisa la ulokole, akaingia huku kwa wengine, akapata.
Mhm.
Sijui umenielewa.
Sasa, okay.
Kwa hiyo kumbe kule ndani kuna ile misingi ya kikanisa inambana, inabana.
Inabana.
Na ndio maana hata vijana nao wakibanwa sana wanatoka naenda kuoa kwingine. Ndio maana ukuta kanisani ukuta dada wanaimba praise wao ulewi. Vijana wa pale kwenye hiyo praise wao wale wale wa pale wanaenda kuoa wa praise nyingine, kanisa jingine au wa mtu mwingine huko nje.
Na sana sana hapo praise, unaona unakuta vijana humo humo praise mmesha danganyana we.
Na mmeumizana sana, ni mtu simama umwabudu Mungu, watu wanalia kwa uchungu, kaka fulani unapiga kinanda, we mjinga wewe, inakuwaje?
Una
Unajua katika utafutaji wa, mimi nasema utafutaji
Mm.
Ndio.
wa kupata mume na mke sahihi, kwanza inabidi umtangulize Mungu kama kweli unataka kupata mke na mume sahihi.
Mm.
Na pili, hakuna mtu ambaye anakuja na alama usoni kwamba ukajua kabisa kwamba huyu hapa ametumwa kweli na Mungu kuja kwangu. Sasa mtu anakuja na kueleza na ukujua kabisa kwamba mtu anapotaka kitu, sisi wanaume ni waongo na tuna lugha laini sana. Yaani tuna maneno ambayo tukija tukikupangia kwa sababu tunakujua kabisa wewe ni umeshika dini, ni mwana maombi na ni mtu ambaye hutaki utoke kwenye mfumo wako.
Na neno kwa lugha.
Na mimi nikija kwako nitakuja katika mfumo ule ule.
Mm.
Sawa?
Yaani
Utaniamini. Sijui unanielewa?
Mna lugha yenu hapo, hachomoki hapo.
Na mimi nitakuja kwa sababu mimi lazima mtu anayetongoza lazima amsome mtu aende kumtongoza.
Mhm.
Sawa? Anamsoma kwamba huyu niende naye vipi? Kabla kumwingia lazima amsome. Kwa hiyo katika kumsoma najua okay, huyu ni mtu wa maombi, acha na mimi niende katika mfumo ule ule wa maombi.
Wakimaombi.
Yaani mtakatifu. Sijui umenielewa? Ili tukae kwenye mfumo wake. Sasa kisha kwenye mfumo wake ndo anajua kumbe yaliomo yamo ama hayamo.
Hayamo.
Ndio unaona kwamba wanaumizana. Sasa unakuta mabinti wanapata ile kuumia, wanafika na wanagairi. Aamini tena mtu mwingine, aamini tena katika mapenzi, aamini katika kupendwa tena.
Mm.
Sijui umeelewa? Ndio maana unakuta wadada wanakuambia mimi sitaki kumwamini tena mwanamume.
I see.
Sijui umeelewa? Sasa mimi tuna kazi sisi ndio tunakaa sisi kazi ya kuanza kuelewesha kwamba sio kila mwanaume ni mbaya.
Mm.
Wanaume hatuko hivyo. Ukiumizwa na yule sio kwamba mimi siaga nitakuja nikuumize.
Sio kama yule mwingine.
Mhm.
Tunatofautiana kama zilivyo nywele za kichwani.
Mhm.
Sasa hapo inahitaji mtu mpaka aelewe sasa.
Sawa. Yes, sasa tunamtuliza, tunaponya kwanza moyo.
We.
Na ndio maana hivi binti ambaye ukimgundua kwamba huyu kaumizwa,
Mhm.
ni mgumu kuingia kwenye mahusiano, lakini ni rahisi sana kuingia kwenye mahusiano pia.
Mhm.
Kwa nini? Ni mgumu kuingia kwenye mahusiano kama mwanaume atakayemfuata hatumjua yeye anapita katika situation gani.
Mm.
Kama hata kuja na zile zile gia zake.
Lakini kama akijua kabisa huyu katoka katika kuumizwa, mimi ninaingia kama mponyaji, hachukui muda, lazima atakuja kukaa kwenye mfumo wangu.
Mm. Mm. Wow.